Sasa tutoke studioni tuelekee kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo yuko tayari. Mike Chalo, Wakenya wanasemaje kuhusu swala hili?
Naam, asante sana Joash. Mchana wa leo nimeweza kuja hapa katika chuo cha kibiashara cha Bonde la Ufa hapa katika kaunti ya Nakuru, manake tunazungumzia masuala ya uchaguaji wa kozi na kozi anayoifanya mwanafunzi kwa njia moja au nyingine, ima awe ameichagua mwenyewe ama awe amechaguliwa, ndio hubainisha muhimili wa maisha yake na hata hatma ya siku zake za baadaye. Na hivyo basi bila kupoteza muda, ningependa kuungana na baadhi tu ya washikadau wa elimu katika chuo hiki waweze kuniambia pengine kufikia sasa kozi ambazo zinafanywa katika chuo hiki na kozi ambazo pia wanafunzi wanazifanya, pengine wanatumia vigezo gani kuweza kuvifundisha. Pengine ni kozi ambazo mwanafunzi ataenda kujitafutia ajira ama bado ni kozi ambazo mwanafunzi atakuwa anaenda kusaka ajira. Nikianza na wewe, pengine ukaribie na uweze kujitambulisha, uweze kuniambia, nitakushikia kipaza sauti, uweze kuniambia kozi ambazo mnatoa mpaka sasa katika chuo hiki ni kozi za aina gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mildred Gesare Matibe. Mimi ndio principal hapa at Rift Valley Institute of Business Studies. Hapa tuko na technical and vocational educational training related courses kama vile ya cosmetology, kama vile ya engineering, journalism, hospitality na hata health. Zote tuna offer hapa.
Pengine kozi ambazo mnatoa hadi katika wakati huu ni kozi za aina gani na mnazingatia vigezo gani? Ni kozi ambazo mwanafunzi ataenda kutafuta ajira ama ni kozi ambazo mwanafunzi ataenda kusaka ajira? Na vile vile wewe kama mshikadau wa elimu una prefer kitu gani? Kozi ambazo mwanafunzi anafanya aweze kujichaguliwa ama aweze kuchagua mwenyewe?
Asante. Zile kosi tuko nazo tunahimiza practical skills, tunahimiza competence. Unajua kwa education tunafundisha knowledge, tunafundisha skills na attitude. Sasa technical courses zile ambazo tuko nazo tunahimiza hands-on experience na pia the right attitude. Na kawaida kama mwanafunzi anataka kujoin course, ile kitu tuna advice number one ni market demand. Hii kosi ambayo unachagua iko available in terms of employment ama unaweza tengeneza kazi yako. Sasa katika ile hands-on skill tunahimiza unaweza ajiriwa na pesa anzisha kazi yako. So other than that pia tunauliza hiyo kazi ukianza ni ile kazi sustainable, as in itakuja iishe ama inaendelea. So pia ni sustainable na kuna nafasi pale kwa market. Nahimiza mwanafunzi, ndio kuna ile pressure, tunaelewa kuna ile pressure ya mzazi, kuna ile pressure ya peers. Kwanza saa hizi kwa social media kuna pressure sana ya some type of jobs, lakini mwanafunzi asiendelee afuatane tu huko. Utapata hiyo course imejaa watu na pengine kuna even better opportunities. Sasa ile tunahimiza mwanafunzi kwanza angalie vile nimesema, hiyo kazi ni ataweza pata ajira ama anaweza jiandikiza na isustain. Namba pili, what are his or her greatest strength? Interest yake ni nini? Am na yeye pia ako na hiyo uwezo. Usikuwa unasema wewe unaweza kuwa daktari lakini huelewi biolojia. So hizo ndio vitu tungehimiza sana. Na tatu pia, hiyo course mwenye umetafuta inaweza fundishwa. Kuna college inafundisha hapo ama kuna university inafundisha, whether ni hapa Kenya ama ng'ambo. Usikuwa umefikiria course yenyewe, ukijaribu kutafuta training hupati. Sasa hapa RVIBS nahimiza kuna courses kama vile ukitaka kuwa engineer, tuko na hizo courses. Kama unafanya research yako, unaangalia kama utapata hiyo kielezo, kama unaweza pata hiyo course.
Naam, asante. Pengine niweze kuungana na wanafunzi waweze kuniambia kozi ambazo unaifanya wewe hapa katika chuo hiki, ulichaguliwa mwenyewe ama ulichagua mwenyewe, na mpaka sasa hii pengine unajutia maamuzi ambayo yalifanywa ama uliyafanya?
Okay, kwa majina naitwa Mary. Nafanya course ya electrical engineering. Hii course nilijichagulia mimi mwenyewe cause hii course iko marketable, unaweza jiajiri na pia Naweza encourage wengine wenye wamemaliza form 4 wanaweza fanya course, lakini mtu akifanya ile course anafanya ajichagulie yeye mwenyewe kulingana na kitu yenye anapenda.
Asante sana. Nikiungana na wewe uniambie kozi ambayo unafanya ni gani? Kozi hiyo ulichaguliwa ama ulichagua mwenyewe, na ungependekeza mwanafunzi achague kozi yake mwenyewe ama achaguliwe? Ukianza na jina lako.
Okay, kwa majina naitwa Corinne Duta. Nafanya course ya perioperative theatre technology. Course nilijichagulia mwenyewe, sikuchaguliwa na mtu, na naweza encourage kama kuna mtu anataka kufanya course, ni ufanye from your heart. Alafu unaweza guidiwa na courses na units, tuseme kama ni zenye ulifanya ukiwa high school courses, kama ulikuwa unapenda biology, unaweza chagua course ya medical.
Pengine wewe kama mwanafunzi wakati wa kuchagua kozi ulikuwa na shinikizo la watu wengine ambao walikuwa wanakwambia pengine chagua kozi hii usichague hiyo nyingine, ama kuliendaje? Ilifikiaje mpaka wewe mwenyewe ukafanya maamuzi peke yako?
Na yes, kuna watu wenye walikuwa wananiambia nifanye courses zingine kama wazazi na guardians, lakini sasa unapata wanataka ufanye course yenye kama engineering, lakini sasa wewe hutaki kufanya hiyo course ya engineering juu unataka kujihusisha na mambo ya medical. Yeah.
Asante sana Joash. Ni baadhi ya wanafunzi na washikadau katika chuo hiki cha kibiashara hapa katika kaunti ya Nakuru. Umeweza kusikia kuwa kozi ambazo wanahimiza zaidi ziweze kufanywa ni kozi ambazo pengine mwanafunzi ataenda kujiajiri ama atapata ajira kwa urahisi, na pia mwanafunzi vilevile anahimizwa asiweze kuchagua kozi ngumu ambayo pia upatikanaji wake kwa vyuo vingi hapa nchini pengine haupo na itakuwa pia ni vigumu kuweza kuisoma. Kutoka katika jiji hili sina la ziada, kwako Joash.
Naam, shukran sana Mike Chalo kutoka Nakuru ukizungumza na washikadau katika sekta ya elimu na pia wanafunzi ambao wametoa hisia zao kuhusu namna walichagua kozi ambazo wanazisoma katika kaunti hiyo ya Nakuru. Wataalam,